Nashughulika na matengenezo ya magari pamoja na magari ya mizigo, magari ya crane ya kukodisha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kupakia mizigo. Shughuli zetu za ufundi mara nyingi zina changamoto nyingi, kwa ndio hivyo, lakini tumekuwa wazoefu kwa muda sasa hivi. Naamini kwamba si naweza kujisifu mwenyewe, lakini tuko vizuri. Na pia nasema wateja wangu wote karibuni hapa tuwape huduma hizo. Hasa ni magari makubwa tunafanya huduma nzuri, crane hizi tuna majenereta labda ya nani, AC za magari nini, kila kitu tunafanya hapa. Na pia nashukuru pia na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa kuweza kutupa nguvu, tunafanya kazi kwa raha, hatuna matatizo. Ukiachilia zile changamoto za ambazo hazikosekani kwa kila shughuli, lakini kwa kiasi kikubwa tunafurahia amani tulionayo, na tunamwombea Mungu aende kumpa nguvu, aendelee kumpa nguvu na afya, aendelee kutuletea maendeleo. Unajua maendeleo bila amani ni ngumu, lakini tunaomba kikubwa kabisa ni amani. Sisi wafanya biashara ndio ambao sio nani sana, lakini tunategemea sana amani, na rais wetu yuko pamoja na sisi. Kwa kweli tunashukuru Mungu mpaka hapa alipo. Na tukiangalia maendeleo, kama mwanamke, kama mama, amepambana kiasi kikubwa na anapambana mpaka sasa hivi. Kwa upande wangu, kufanya kazi kwa wakati na kujenga uaminifu na wateja wangu, kutegemea na mteja wangu anataka nini na kwa wakati gani. Niko tayari kufanya na huwa nafanya kazi hata Jumapili, hata siku za sikukuu. Kama kazi iko vibaya, tunapambana tu moja kwa moja bila kujali sikukuu wala Jumapili. Ukilinganisha na ugumu wetu, ugumu wa kazi zetu, sisi kazi zetu ni ngumu za ufundi, si mchezo. Mpaka utengeneze kitu cha mtu kikamilike, umkabidhi, aridhike, pana changamoto kubwa. Sasa ukiona wadau kama mimi nimekaa muda mrefu kwenye fani hii, nimepambana na mambo mengi katikati hapa, mengi tu, mengi mengi, lakini nashukuru Mungu tunaenda hivyo. Lakini kazi ya ufundi ni ngumu. Na tulikuwa na wenzetu wengi, lakini wengine walisema basi inatosha, kwa sababu ni kazi inaumiza kichwa, ina usumbufu, ina kila kitu. Lakini kwa sababu ni kazi ambayo umeichagua na huna budi kuipigania kwa hali yoyote ile. Kikubwa hasa ndio hicho kwamba nashukuru mpaka sasa hivi bado tunaendelea na kazi yetu, pamoja na changamoto za hapa na pale hazikosekani, lakini tunashukuru Mungu. Kikubwa kabisa kumwombea mama yetu aendelee kuwa na afya njema, apambane, tuko nyuma yake, tutamsupport kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba anaendelea na hii shughuli aliyoianzisha na anaendelea na hii anaendelea nayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na imani akipata kipindi kingine cha pili, huenda mambo yetu yakawa mazuri zaidi.